Naam, Mwanabongo 24 tuko zetu hapa makaburini ambapo ndugu yetu Director Khalfan atapumzika hapa kwenye makazi yake ya milele. Tuko zetu nje hapa tunaosubiri mwili kwa ajili ya shughuli ama harakati za uzikaji uweze kufanyika. Niko na mabrother hapa BELLE 9 msanii naye atuelezee kidogo alivyoguswa na ukaribu wake pamoja na Director Khalfan. Na kwaje mabrother?
I say, ndo kama hivyo ndugu yangu, yani siku ya leo imekuwa mbaya sana.
Poleni sana.
Shukrani sana bro.
Ni pengo gani mmelipata kwenye sanaa kwa msiba wa ndugu yenu?
Ni pengo kubwa kwa sababu kwanza tumepoteza mtu ambaye tayari ana uzoefu, ameshafanya kazi nyingi kwa muda mrefu, amekuwa hapo, na kama unavyojua mimi nimemfahamu Khalfan kwa ukaribu wa Hanscana wakati tunafanya kazi zetu. Tumeshafanya kazi nyingi, lakini pia tumefanya Vitamin Music video, tulikuwa tunashirikiana pamoja na Hanscana pamoja na Khalfan. Kwa hiyo pale ndo nilipata kufahamiana naye vizuri. Kwa hiyo safari yao naifahamu tokea wanaanza mpaka sasa hivi. Kwa hiyo kwa hatua ambazo alikuwa amefikia ni pengo kubwa, kwa sababu tayari alikuwa na uwezo mkubwa wa kuweza kufanya makubwa zaidi ambayo alikuwa amesha kuwafanya tayari. Yeah.
Taarifa za msiba wakati zinatokea mwezi wa 4 imekuwa changamoto kubwa sana kwenye tasnia. Waandishi wa habari, wasanii wameondoka sana. Kipi ambacho cha kujifunza kibinadamu zaidi kwenye hali ya maisha ya kibinadamu?
Hii ni nature. Nature kila siku inaongea lugha yake tu kwamba utaratibu wa mwanadamu ndo kama hivyo, tunazaliwa tunaishi, lakini ikifika muda basi mapenzi ya Mungu pia yanachukua nafasi yake. Kwa hiyo ni nature tu ya ambavyo ilivyo, yani siwezi kuiweka kama wake up call au vipi, lakini ni nature kwa sababu idadi ya watu ambao wanafariki kwa siku ni wengi, lakini kwa sababu wote sio maarufu, labda ndio maana taarifa za watu maarufu zinawafikia watu wengi kwa ukubwa, lakini ni maisha ambayo tunaishi kila siku, vifo vipo, watu wanaumwa. Yeah, it's just ni nature yani. Yeah.
Wakati tunapata taarifa ya msiba wa Khalfan, tuanzie kwenye kuumwa. Wakati tunapata taarifa ya kuumwa kwa Khalfan mpaka kufikia hatua ya amelazwa nini, wewe kama BELLE 9 uliparticipate kwenye engo gani?
Of course mimi ilinikuta nikiwa niko Zanzibar. Yes, kwa hiyo nilikuwa kule, nilikwenda kikazi, lakini nilipopata taarifa ya kuumwa kwake nilikuwa tayari ndo niko kwenye kazi lakini walini add kwenye group, kwa hiyo nilikuwa naona kila ambavyo mchakato unakwenda, ila sasa kufikia asubuhi ya leo nikaiona hiyo taarifa ya kwamba kuna msiba. Kwa hiyo nikajaribu kufanya ninavyoweza kuweza kurudi. Kwa hiyo nimerudi, ikabidi niweze kusitisha kile ambacho nilikuwa nakifanya ili niweze kuja kushiriki. Yes.
Takie dua njema ndugu yako Khalfan apumzike kwa amani.
Pole tuko familia, lakini pia mtoto, mama, sababu tumepata pale taarifa kwenye group kwamba ameacha familia pia, mama na mtoto na mjamzito. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu awape nguvu tu kwa kipindi hiki kigumu. Yeah.
Shukrani sana brother BELLE 9 na pole sana.
Amen brother, asante.